Ujambo mwanangu.
Umependeza sana leo.
Asante baba yangu.
Sasa hivi umpendeza, sasa hivi umpendeza kiasi hiki. Ukumbini itakuwaje?
Hatari.
Itakuwa hatari.
Hatari kabisa.
Na nasikia nguo yako imeshonwa nje, sio Tanzania.
Imetoka nani?
Eh.
Uturuki.
Uturuki. Ah, safi basi, leo mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Saa yatakuwa mazuri, yatapendeza na tumewapa binti ambaye yuko shule masomo yote amemaliza.
Yeah, safi sana. Safi. Mama, wewe na binti mkoje?
Mtoto wa mdogo wangu wa kiume.
Ah, kwa hiyo wewe ni shangazi.
Mimi shangazi yake, baba yake ananifuata mara ya nne.
Ah. Sawa sawa. Sasa shangazi, wewe ni kabila gani?
Mimi Msukuma.
Sukuma.
Mnyantuzu, unasikia wengine wanasema eti kuna kabila ya Kinyantuzu. Ni Wasukuma tu, hamna kabila.
Tuangalie pale, eh?
Hamna kabila ya Kinyantuzu, ni Wasukuma kutoka Simiyu, wilaya Bariadi.
Okay. Sasa nikikupa nafasi moja kama shangazi, umpe neno moja la busara bibi harusi kuelekea maisha yake ya ndoa. Nataka umwambie kwa Kisukuma au kwa hiyo Kinyaturu. Unamwambiaje?
Kinyaturu.
Eh.
Ah, kwa Kisukuma niongee.
Kwa Kisukuma eh.
Yaani akankuje getu ngosi ang'winhe heshima amtii wapendane.
Hapo ni kwa kinini?
Nimechanganya vyote.
Umechanganya Kinyaturu na
Kisukuma. Akamtunze kabisa. Hatutapenda kumkuta labda ana mawazo mkwe wetu, hapana. Tumemfunda binti, amefundika na amekubali, akasema naolewa shangazi.
Neno sasa wewe kama shangazi, toa neno moja kwa yule bwana harusi mtarajiwa anaenda kumuoa Suzi.
Bwana harusi. Bwana harusi neno moja.
Mpe neno moja.
Bwana harusi, tunakukabidhi binti yetu ukamtunze na yeye akutunze, mkaheshimiane, akakutii Suzi kama alivyokuwa anatutii sisi wazazi wake, akawatii wazazi wake na mwanamume akawaheshimu na akawe mkarimu apokee na yeye huyu mume wa Suzi akapende watu wote, wakasome nani hii upendo Wakorinto, hiyo imetoka kidogo. Wakorinto
Umesahau kidogo hapo. Okay.
ambayo inaandika upendo.
Sawa. Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Na miaka mingi hata 40 kabisa. Na
Nini siri kubwa ya kudumu kwenye ndoa mpaka miaka 40?
siri ya ndoa ni kuheshimiana na kupendana. Halafu Suzi namwambia mwanangu, mwanaume akija asipikiwe na mfanyakazi, apike yeye mwenyewe. Labda akiwa naumwa, hayo ni mengine.
Sawa sawa.
Akampikia chakula kizuri kama alivyokuwa anatupikia sisi.
Safi. Sasa kama alikuwa anawapikia nyie kwenye mapishi Suzi, tukinampa asilimia ngapi kwenye mia ya mia?
Mia kabisa. Suzi hamna anachoshindwa.
Mia kwa mia.
Mia kwa mia kabisa.
Pishi gani analiwezea sana?
Mrenda.
Eh?
Pishi la kwetu.
Ni pishi gani hilo?
Pishi la mrenda na ugali na maziwa.
Ah, okay. Wasukuma hao.
Wasukuma akinunua maziwa akitaka kugandisha ayachemshe kwanza, anayaacha yanatulia, ndio anaweka kwenye chombo kingine anayagandisha.
Ah, asante sana shangazi.
Ah, nakushukuru.
Ah, asante sana.
Karibuni Mwanza. Mimi nakaa Mwanza.
Sawa.